Ambayo itakuwa kwa jasho na damu. Na ukiangalia Young African, kitu ambacho kiniuliza wana Yanga wanakosea wapi? Yanga wanakosea wapi? Ukiniuliza tu swali hilo, mimi nitakwambia tu jibu la msingi kwamba Yanga wanakosea kwenye kuingia kwenye pressure ya mwenendo wa ligi unavyoenda. Ukiangalia hata katika mpira wanaocheza wao wanapata nafasi nyingi zaidi, lakini pressure na papara zinazowakumba wao, hicho ndio kinachowapoteza. Wewe angalia hata mechi waliopoteza dhidi ya Dodoma Jiji, walikuwa na kila nafasi ya wao kuweza kufanya vizuri kabisa, lakini kilichokuja kutokea ni nini? Papara, kutokuwa na utulivu, mwisho wa siku anajikuta mpira unaisha, wamepoteza. Kwa hiyo mimi nafikiri wakiwa na utulivu, Yanga warudi kwenye slogan yao, kwenye play style yao kwamba tunacheza tutakufunga wakati wowote. Umeelewa vizuri? Tunacheza kwa nafasi, tutakufunga wakati wowote. Lakini wakiwa na pressure tu ya kuharakisha kwamba lazima tupate goli, lazima huyu afunge, lazima Max ashinde, lazima hiyo inaweza ikawapa pressure zaidi. Lakini pia kitu kingine namkumbusha Maxi Mpia Nzengeli. Max Nzengeli mchezaji mwenye kiwango bora sana, mchezaji ambaye amecheza mechi nyingi kuliko mchezaji yoyote kwenye ligi yetu ya Tanzania. Kufunga Max Nzengeli sio jukumu lake la kwanza. Aache kujipa pressure hiyo. Yaani yeye kufunga sio jukumu lake la kwanza. Na hakuna hata mtu ambaye atamuuliza kwa nini hujafunga, kwa nini siku hizi ufungi? Hakuna. Ila akiwa anatoa pasi atapata sifa kubwa zaidi kuliko hata akiwa anafunga. Kwa hiyo aondoe pressure yeye kuhakikisha kuwa anafunga. Na hata kama ana ujumbe wake anataka utoe, anataka kumueleza Yesu ni Bwana, atoe pasi akashangilie na mfungaji aonyeshe Yesu ni Bwana. Yaani asifosi kufunga, mwisho wa siku anakuja anaikosti timu. Kila mmoja akaa kwenye nafasi hiyo kwamba mimi naweza nikapata goli kwa ajili ya timu, naweza nikapata goli kwa ajili yangu mimi. Hiyo inawezekana ikaleta manufaa zaidi, lakini kuforce kufunga wakati wewe unaweza kumpa mtu mwingine akapata nafasi akafunga, hiyo nafikiri itakuwa ni jambo bora sana kwa upande wa Young Africa.